Odiwo, kwani hii kitu ulinunua wapi bwana?
Ya? Bwana, hii kitu nilinunua kwa
Wewe umeenda bwana, mdosi amekutuma ununue kiti ya ofisi, wewe unaenda kwa orodha umenunua kwa watu wa Mogoka, unakuja hapa ni hii ni kiti watu watakaa. Hii inaweza tosha mdosi bwana. Ulitumu uende ununue kiti kwa Eliam. Twende kwa Eliam to confirm.
hii kitu si nilinunua kwa Eliam.
Eliam wamefungua. Twende. Twende kwa Eliam kama ulinunua kwa Eliam.
Bwana, leo Eliam hayuko.
Eliam yuko, nimeona kwa Facebook wamepost. Eliam wanako.
Bwana, Eliam afanyangi kazi leo.
Well, Eliam amefungua, twende tu confirm bwana. Hiyo ukora yako mimi hutaniambia. Umezoea kununua vitu cheap. Longi yako cheap, t-shirt cheap. Hii pia unataka kukua cheap. Mimi sipendi hiyo mchezo yako.
Bwana, Eliam hayuko.
Tuende tu confirm kama ulinunua huko. Kama ulikula pesa si unapatia hata mtu kidogo. Unaenda kununulia mdosi kiti ya ofisi imeharibika.
Hii kiti si mbaya.
Hii umeshadanganywa na mtu mwingine wa Mogoka hapa ati upe kiti. Tuende tu confirm ulitumwa kwa Eliam Furnitures.
Bwana Eliam leo.
Tuende tu confirm kama yuko, tu confirm kama yeye ndiye alinunua. Mimi sipendi hiyo mchezo. Uko na ukora mingi sana. Siku hizi hii Nairobi uko na ukora mingi sana.
Bwana, leo Eliam afanyi kazi.
Tuende tu confirm, let's go. The big question tonight, hii kiti ulinunua wapi?
Eliam Furniture.
Eliam inauzia mpaka parliament, mpaka State House. President atakaa kwa viti za Eliam. Huwezi niambia hii ni viti za Eliam. Tuende tu confirm. Sipendi hiyo michezo yako. Pita hapa. Sipendi hiyo michezo kabisa. Si ndio hii Eliam, tuende tuone kama ulinunua hapa Eliam.
Ah, kwa branch hii si Eliam ya hapa, kwa branch.
Branch gani hii ndio William?
Kuna branch Donholm ndio nilinunua hii.
Wachana na ya Donholm, hii sasa ndio original. Donholm sasa ni unatengeneza unaleta hapa. Ziko branch mbili. Hata Donholm tunaenda.
Bwana, mimi hapa tu.
Wacha hiyo michezo yako, unakula pesa alafu unaleta kiti yenye haina maendeleo. Hapa ndio Eliam. Si unaona viti za Eliam ziko hadi na karatasi. Hii kiti ulileta bila karatasi. Habari ndugu yangu.
Nzuri sana.
Uliona huyu kijana hapa kama ananunua kiti hapa?
Hapana, huyu sijaimwona huko.
Hujamwona?
Huyu hajai.
Ulinunua kiti wapi?
Si ni kwa Eliam?
Si hapa ndio Eliam anasema hajawahi kukuona.
Ah, nilinunua ya Donholm, si hapa.
Hata ya Donholm tunaenda, ulisema ulinunua hapa hii kiti. Si unaona viti za Eliam ziko na karatasi. Ni viti mpya.
Si mko na branch Donholm?
Eh, tuko nayo.
Na wapi hapa?
Lakini hatuuzi vitu second hand.
Wewe hii kiti ulinunua wapi? Huyu tumemtuma kiti ya ofisi, anaenda kununua mtu wa Mogoka amesema danganya, amenunua na kaficha pesa. Leta pesa bwana tununue kiti hapa.
Ni Eliam, but ya Donholm.
Hii sio kiti ya William bwana, ndio sema ukweli bwana.
Ni branch ya Donholm.
Donholm hata tuende Eliam hapa ndio za Donholm ndio zinaletwa hapa, zinatengenezwa huko zinaletwa hapa. Najua viti za Eliam ziko na karatasi mpya bwana. Ulinunua peleka pesa wapi bwana?
Kwa kusema kweli, viti nilinunua orodha.
Ulinunua orodha kwa nini bwana? Sasa na pesa umepeleka wapi? Nilikwambia ukitumwa viti za ofisi kuja kwa Eliam Furnitures. Eliam Furnitures hapa nini? Hapa inaitwa
Ruai Bypass.
Ruai Bypass, hapa Ruai Bypass ununue kiti na mdosi alikwambia vizuri, enda ununue kiti inazunguka kwa William Bypass bwana.
Hii pia ilikuwa inazunguka, imevunjika tu. Si unaona inazunguka.
Hizi sio viti za Eliam. Ukitumwa kitu kuja kwa Eliam bwana, hapa Bypass, wengine iko Donholm branch. Hapa kuna viti mpya iko na karatasi wewe ndio unafungua mwenyewe. Yaani ulete pesa bwana, amfukuzwe kazi bwana. Do the do before the do does. Unanunua kiti bei cheap alafu ukiambiwa udini. Sasa unaenda wapi? Unaona viti? Unapewa pesa mzuri ukuje ununue viti at affordable price, viti mzuri mpaka meza. Unakuja hapa na kitu ingine hapo na hiyo longi yako sasa unatembea nayo.
Acha nitafute pikipiki.
Tafuta enda urudishe hii kitu ulete pesa mali nini. Do the do very fast. Mimi sipendi hiyo mchezo. Huyo ndio anakuanga mikora kiasi gani?